Nyingine tena watazamaji wa chaneli yetu, tumetembelea pia mkoa huu wa Tabora hapa wilaya Igunga kukutana na mzee wa siku, mzee wa hekima, mzee Mbasa Senga. Mara nyingi tumekuwa tukimtembelea kupata maarifa. Leo tumekutana naye. Karibu Bwana Mbasa. Karibu sana, karibu sana katika kipindi cha leo.
Asante sana, asante sana, asante sana,
Mtazamaji wetu leo utafurahia, tuna mada moja ambayo inayozungumza mtazamo wa Biblia kuhusu utajiri. Maana wakati huu wameibuka watu wengi ambao wakizungumza utajiri, injili ya utajirisho. Wengine wanatumia nyota, wanakuambia nyota imefichwa, wengine wanakanyaga mafuta, wengine wanakumbatia jasho la nabii. Wewe mzee, hiyo unaionaje hiyo injili ya nyakati hizi? Karibu sana.
asante sana. Amina. Hiyo ni injili ya siku za mwisho. Yesu akasema siku za mwisho watakuwepo makristo wa uongo, manabii wa uongo. Kwa kadri siku zinavyozidi kuisha, hata nguvu ya udanganyifu inazidi kuwa kubwa. Na katika siku hizi lazima tukubaliane ya kwamba wanadamu wengi sasa wanataka utajiri. Wanadamu wanaomtafuta Mungu ni wachache, lakini wanaotafuta utajiri ni wengi. Kwa sababu ya hoja hii, kwa udanganyifu unachukua nafasi ya kudanganya watu, kwa sababu wanataka utajiri. Lakini Biblia inasemaje? Labda turudi katika Biblia yenyewe.
Naam.
Mungu akasema, nasoma Mwanzo 1 fungu la 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kile chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Hii ni hoja ya Mungu, anataka sasa kumuumba binadamu. Lakini kabla ya matamko haya tayari ameshaumba, ameumba vitu vingi. Baada ya kazi ya kuviumba vyote hivyo, tukisoma Mwanzo 1 ile, Mwanzo 1:1, kuna mlolongo. Mwisho hapa sasa anahitimisha, anasema na tufanye, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Hii ni hoja ya Mungu. Sasa anataka kuumba Mungu mtu. Sasa unaposikia kuna watu, si hao tu uliowasema, hata kwenye simu yako inaweza kuwa umepokea mara nyingi message zinazosema mganga anayetoa utajiri.
Naam.
Usikia? Kama hujaona wengine wanaona.
Na mabango mengine unakuta kwamba Freemason.
Freemason tunatoa utajiri bila masharti. Sasa unaona haya, lakini tukirudi hapa tunaona Mungu anaumba mtu na amemaliza kuumba vitu. Kwa lugha nyingine tuseme amemaliza kuumba utajiri. Sasa anataka muumbe binadamu amkabidhi utajiri. Amesema akatawale. Maana yake sasa anaenda kusimamia vitu ambavyo Mungu ameviumba kwa ajili yake. Vitu hivi vinavyosemwa akatawale ndege wa angani havikuumbiwa malaika. Maana anaposema hapa hata dhambi haijaingia, hawajaumbiwa malaika, wameumbiwa wanadamu. Akasema wakatawale. Kwa sisi ni wamiliki wa mali ya Mungu, hapa tumekabidhiwa wakatawale samaki wa anga, samaki, ndege na kina nchi yote pia tumepewa sisi.
Okay, tutaendelea na mada hiyo, lakini katika makanisa mbalimbali wametokea manabii wakizungumza nyota ya mtu kwamba nyota yako sijui wamefanya fanyaje, kwamba nyota yako imefichwa, mara nyota yako imepelekwa baharini, mara imefichwa wapi, mara imezikwa, kwamba unaenda unasafisha nyota kwa nabii.
Hizo hoja sio za kibibilia, ni hoja za watu wanaotaka kwanza kukusanya mali kutoka kwa watu. Biblia haijasema nyota, si tumesoma hapa wakatawale. Mungu amesema nyota hapa kwamba ili wapate mali wapate nyota.
Watu wengi.
Alipokuwa anasema wakatawale samaki, aliwapa masharti, alikuwa na masharti.
Umesikia kuna masharti hapa, na tufanye mtu kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama kabla ya dhambi.
Hapo ilikuwa kabla ya dhambi. Na baada ya hapo Yesu anakuja mwenyewe. Yesu alikuja duniani. Yeye katika hoja hizi yeye ana labda
Tuje katika hoja ya uumbaji, maana wakati wa Yesu tayari wanadamu wanaishi historia, na Yesu alipokuja alikuta watu wana mali, lakini watu tuone kwamba kwa sababu tunazungumzia dhana ya utajiri na namna watu wanaoingia kuambia watu watapataje utajiri, tuone historia ya utajiri kwanza katika Biblia, maana binadamu historia yake imeanzia katika Biblia, na tufanye mtu kwa mfano wetu wakatawale. Kwa tunaona binadamu ameumbwa akapewa mali, hakuna sharti lililowekwa hapa. Sharti ambalo binadamu alilopewa ni kufanya kazi.
Fanya kazi.
Kufanya kazi alipewa katika bustani ya Edeni, wakafanya. Na hata tunapoenda pale baada ya dhambi kuingia, tunakutana na neno Mungu anasema kwa jasho lako utafanya nini? Utakula siku zote za maisha yako mpaka utakaporudia nini?
Mavumbi.
Mavumbi. Kwa hoja ya kufanya kazi ndio kumiliki mali. Unaona hapa samaki wa baharini, hivi unaweza ukaingia baharini ukamshika samaki?
Kuna watu wengine hawamiliki, unashangaa maishani mwake hamiliki. Hata samaki hayamiliki, hata ndege wa angani, hata hana kuku, hana ng'ombe, hana nini.
Kwani asante sana. Anaposema wakatawale samaki wale, samaki unaweza ukamkamata tu baharini.
Sio unaweza ukaweka hata bwawa.
Ukiweka bwawa utamkamata tu bila mtego. Kama huwezi kutumia akili kutawala ulivyopewa na Mungu, huwezi. Na ndio maana akasema fanya nini? Kazi. Kwa jasho lako utakula, kwa jasho utailima ardhi. Ukilima ardhi unapata vile vitu vya Mungu. Kwa hiyo vitu hivi havipatikani tu kama mtu umelala usingizi. Usingizi unakuja wenyewe, lakini mali haipatikani kama usingizi, inapatikana kwa njia ya kufanya kazi, na aliyeiweka ni Mungu kwa wanadamu. Hiyo ndio hoja msingi katika.
Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo unaposikia wanatoa nyota, hiyo ni elimu ya uongo, sio elimu ya Mungu. Na sijui wanasoma wapi,
Kwani sayansi yenyewe inazungumzaje? Kwani ukizungumza habari za elimu unakuwa umeingiza kitu kingine. Sayansi na yenyewe inazungumzaje? Si kuna watu wanaenda kusomea uchumi.
wanakwenda kujifunza namna ya kumiliki mali iliyopewa na Mungu. Maana amesema kwa jasho lako utakula. Na bahati nzuri ni binadamu aliyepewa akili kumiliki vitu na si mnyama. Sasa akili uliyopewa si ndio matumizi yake. Tunakwenda kujifunza namna ya kumiliki mali, kumiliki mali.
Ya kumanage vile vitu.
Hiyo ndio kazi ya elimu. Tunakwenda kujifunza. Kama madini yako chini ya ardhi, huwezi kuyachimba tu. Tumepewa elimu, unakwenda kwa watu wanaojua madini yanapatikanaje, wanachimba. Ukitaka nguo unakwenda kwa watu wanaojifunza kutengeneza nguo. Vyote hivyo ni mali ya nini? Ya Mungu. Rasilimali aliyoiweka Mungu ardhini, tunasema ni mali ghafi. Sisi tunaitumia kwa ajili yetu katika maisha yetu.
Hebu twende kwenye mwisho mwisho hapo tuangalie hawa manabii wanaojitokeza. Kuna manabii, mara nyingi ni manabii na wachungaji wanaozungumza namna hiyo. Sasa hiyo injili, maana injili tunaona kwamba ni habari njema. Ni habari njema, si ndio maana injili? Na hisi kama nimetafsiri vizuri kwamba ni habari njema. Sasa hii habari njema inayofikia watu kwamba wanatajirika kwa kutumia mafuta, kutumia yale masharti wanayowapa wengine, mpaka unakumbatia jasho. Nabii anakuja na jasho, unamkumbatia, unamkumbatia tena na kutukana, anakwambia mjinga, nikumbatie, utajirike. Hii tufike mwisho, tufike hitimisho. Hii tunaelekea wapi na tunaenda wapi? Na watu wengi wanahitaji kutajirika, wanavutika wengi sana. Hata mimi nataka kutajirika pia.
Ukitaka kutajirika, fanya kazi. Ndiyo hoja iliyoko hapa. Wale wanaosema ule ni uongo na ukweli uko hapa, si Mungu amesema. Hiyo ni kazi ya uongo. Kama wanasema hivyo, wanasoma wapi? Kama hawasomi wapi, wanaongea uongo.